Niambie babu.
Eh?
Niambie.
Nikujambie?
Niambie.
Ah, nimesikia nijiambie. Sasa ndio nimeshtuka kidogo.
Ah, hapo niambie vipi?
Yaani wewe uniambie mimi?
Babu sikiliza bwana.
Mimi mdogo, mimi mdogo.
We mtu mzima.
Ah, usiniite babu mdogo.
We mkubwa, sio mtoto.
Mhm.
We mkubwa. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Subira, mzuri mzuri, msichana fulani amekusanyiko ya nyama, ni msichana fulani hivi yani. Yaani mahali popote unapovimba naye yani,
Subira. Ah, nikajua yule paka, maana yule paka unajua na kaumu. Naye anaitwa Subira huyu.
Achana na habari ya paka.
Ah.
Mtoto fulani hivi.
Mtoto.
Yaani sio mtoto mdogo, yani binti fulani hivi.
Watoto wadogo hawa. Eh. Ah, sasa tusema hivyo binti. Sasa ukisema mtoto mimi najua watoto wadogo.
Binti. Sasa unajua watoto.
Ah.
Niambie mzee.
Subira. Ah, huyu namjua.
Niambie na kama neno gani? Niambie.
Yaani mtoto fulani hivi. Amenyoka.
Kasimamia kucha.
Huyo ah. Ah, Subira sana kabele hapa.
Niambie mzee, tutampataje?
Ah, anapatikana.
Niambie baba.
Mtoto fulani hivi.
Mzuri yani.
Yaani ile ngozi yake roji la chokoleti.
Babu umejuaje?
Na alafu amenyoka.
Inaonekana tu unamfahamu fika kabisa.
Aya, Subira sana kwa mbele pale. Subira.
Huyu itakuwa ndo huyo huyo.
Mwisho jana mimi napita maeneo yako, ananifanyia ananipungia mkono hivi na nikamwambia na wewe punga. Eh.
Akitembea, yani kama hataki kwenda, akaja chini.
Akanyagi chini. Eh.
Babu.
Ah, yule mtoto alikuwa mdogo sana.
I say, naomba unisaidie, yani endapo nitampata vyovyote vile mimi yani
Eh. Eh. Yaani unajua mimi na yule mtoto mamake tuna mazoea makubwa.
naam. Kweli?
Mamake mimi ananiita kaka.
Kweli.
Yule mtoto wa 2000 yule.
Kwa ina maana kama nikimpata atakuwa wewe kwa shemeji yangu.
Sasa wewe una bei gani?
Yaani siwezi kuahidi chochote, yani siwezi kuahidi chochote. Ila cha msingi endapo nitaonana naye tu hivi na hivi yani. Yaani nikionana naye kupiga naye story tu yani hivi yani. Chochote mimi nakutoa.
Twende. Mimi mtaa huu ananijua. Wewe hata kuuliza nyumba gani, mimi nakwambia nyumba hii. Ah, wewe bwana, wewe ngoja bwana. Wewe bwana una bahati ya mtende wewe. Aya. Haya nipe changu.
Chako kivipi?
Subira huyo hapo.
Hapana, sio huyu.
Niye vipi kwani?
Sio huyu. Yaani Subira mtoto fulani hivi, mweupe afu kaenda hewani sekunde. Kwanza anapotembea hivi kama kajishindwa hivi. Sasa huyu. Hapana, sio huyu.
Wewe unaitwa nani?
Kwani kuna nini? Mbona siwaelewi?
Ah, ngoja kwanza, jina lako nani?
Subira.
Sasa nimekwambia mimi, wewe umemtaka Subira. Wewe unajua wakati tunatoka kule wewe ulikuwa hujatumia kinywaji chochote kile chenye alcohol.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Huyu atakaa huyu sio Subira. Huyu ngojea. Kwanza Subira kwanza anavyoongea kwanza, maneno mawili matatu anatema yai. My name I live to Mountain View Resort. Yani kwanza alafu kaenda hewani sekunde hivi.
Ah, huyu anamtaka Subira mama Tau.
Ndio atakwenda huyo yuko.
Tau Mnyukwa, si unamjua yule? Yule Subira anayekaa juu pale Temboni.
Ndio huyo huyo.
Ndio huyo.
Huyo huyo huyo.
Wewe nenda. Nenda.
Huyo huyo.
Mimi na tunaona baadaye.
Aya, kwa
Ila leo ungekuja hapo kwa Mtagore. Twende. Unakwambia namjua sasa huyo hapo. Una bahati ya mtende, tumemkuta nje. Siku nyingine watu kama hawa wagagi nje watoto wa getikali. Muda wote yeye anacheza na remote tu. Vipi Subira?
Niye kwani vipi? Mbona siwaelewi?
Eh?
Kuna nini?
Ah, kuna nini vipi? Hii bahati ya mtende kwama?
Kwema za kwenu. Habari kaka?
Ah, shwari bwana. Eh? Hamna kitu. Wewe Subira vipi kwanza? Shwari.
Salama za kwako. Kaka habari?
Kwanza unanikosea kabla ya yote. Kwanza hata habari yenyewe sitakuizi. Hiyo habari hiyo tuachane nayo. Unanikosea. Ona nishope Subira ni mtoto fulani hivi. Yaani ukimwangalia kwa jinsi alivyo. Yaani kama atakia hapo atakaela. Kwanza anapotembea mwenyewe. Kwanza muda wote anukia utuli. Alafu sio mfupi kama huyu. Huyu ni yaani
Kwani anataka nini? Mimi sikuelewi.
Ngoja, maana amesema anukia utuli ndio namuuliza tu kuja kwenye gari la taka hapa.
anukii utuli.
Eh.
Anukii utuli.
Huyu anuki.
Anukii.
Kwa hiyo tena kwenye maua ya Asmini sasa wewe.
Ukutana na Subira, kwanza kutana naye kwanza Subira kwanza. Muda wote anaongea Kiingereza yani.
Huyu anajua ila hajataka.
Unasema my name is Subira, I live to Tanga Mountain View Resort. Yaani ana mambo fulani hivi. Sasa huyu shoti huyu.
Ah.
Huyu sio Subira.
Wewe unamtaka Subira. Sasa unajua kuna Subira na Subira. Wewe unamtaka Subira. Sisi tumekuja kwa Subira.
Namtafuta Subira.
Sasa Subira ndo huyu, wewe unamtaka Subira.
Ndo mimi. Mimi ndo Subira mwenyewe kaka.
Eh.
Wewe unajua Kiingereza?
Ndio.
Wewe unajua Kiingereza?
Ndio najua.
Hebu niambie jina la babako anaitwa nani?
Haya
Babangu anaitwa Juma.
Umeona kazi sasa? Kwa Kiingereza kaza umeona, hajui Kiingereza.
basi si J.
Wewe kaka vipi?
Hajui Kiingereza.
J.
Hapo angalia anapoongea kwanza. Kwanza Subira anapoongea kwanza. Anaongea kwa kuringa kama hataki.
Wewe una sasa toka mwanzo ungeniambia namtaka Subira.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi na zoezi hili liishie hapa.
Au wewe unamtaka Subira aliyechorwa?
Sio aliyechorwa.
Hebu twende huko. Subira. Baadaye.
Haya baadaye, haya.
Haya, twende.
Nakwambia wewe bado wewe bwana wewe ngoja. Bado wewe unakuwa una bahati ya mtende. Nafikiri hili ndio eneo la mwisho uliokuwa unamtaka tayari ushampata. Huyu ndio anaitwa Subira uliokuwa unamtaka wewe. Huyu hapo.
Blaza, unasemaje?
Bwana huyu alikuwa anakutafuta wewe. Muda mrefu tu unatoka huko.
Mimi naitwa nani?
Nani? Ngoja atajitambulisha mwenyewe.
Sijakusikia vizuri. Mimi naitwa nani?
Yeye huyu ndo atakwambia wewe unaitwa nani. Huyu bwana wakati tunatoka huko akasema yeye mwenyewe anamtaka kidogo mtu ambaye umeelewa bwana?
Ndugu yangu subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Huo sasa ugomvi huo.
Wa nini?
Tena ugomvi wa ngumi huo. Huo ni ugomvi wa ngumi unataka kuleta.
Wewe umenizururisha sehemu zote.
Mimi
Bwana wewe sikia bwana. Ngoja usiondoke kwanza. Huyu wakati natoka huko aliniambia kuna ana kazi yeye mwenyewe anayo. Kuna mtu anamtafuta. Kidogo awe kipande. Umeelewa? Mng'avu. Wewe bwana malizana naye bwana huyo.
Aisee, mambo gani unayoleta, mambo gani unayaleta mzee? Aisee, mimi sina ugomvi na wewe. Mimi kwa mtafuta Subira.